Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2022, tutaanza kuelekezana kuhusiana na namna sala ya Muislamu inatakiwa kuwa, na kama tulivyoambizana kwamba nguzo za Muislamu ni tano. Nguzo ya kwanza ni kushuhudia kwamba hapana mola aabudiwaye kwa haki isipokuwa Allah, muumba wa viumbe vyote, na kushuhudia na kukiri kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho, na kushuhudia kadhalika Isa ambaye anaitwa Jesus na wasiokuwa Waislamu. Kwa ukiwa Muislamu unatakiwa kushuhudia huyu Jesus ni mtume miongoni mwa mitume, sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu, bali ni mtume katika mitume. Hiyo ndio nguzo ya kwanza katika dini yetu hii ya Kiislamu. Nguzo ya pili ni kusimamisha swala, kuswali swala tano, swala ambazo Mola wetu mlezi aliyetuumba ametuamrisha kuziswali na kaziwekea nyakati za kuswali swala hizo. Swala ya mwanzo inaitwa salatul fajri, swala ya alfajiri. Swala ya pili inaitwa salatu dhuhri, swala ya adhuhuri. Na swala ya tatu inaitwa salatul asri, swala ya alasiri. Na swala ya nne inaitwa salatul maghribi, sala ya magharibi. Na sala ya tano inaitwa salatul isha, sala ya isha. Sala hizi zimewekewa nyakati maalum. Sala ya mwanzo ambayo ni salatul fajri inaswaliwa pale anga inapokuwa nyeupe baada ya kuwa giza mwanzoni, asubuhi inaanza kuingia, sky ambayo ni anga inavyokuwa nyeupe, huo ndio muda wa sala ya alfajiri. Na muda huo unaendelea mpaka pale ambapo anga itakapochomoza jua, jua litakapochomoza angani, muda wa sala alfajiri unakuwa umeisha. Kwa hiyo ndani ya muda huo Muislamu anatakiwa aswali sala ya alfajiri. Na sala ya dhuhuri ni pale jua linapokuwa katika usawa wa utosi, linapoelekea katika upande wa magharibi, mchana, yani katikati ya mchana, muda huo ni swala ya dhuhuri. Na alasiri ni muda wa jioni, jua linapoanza kuwa rangi ya njano. Muda huu ambao mara nyingi ni muda wa jioni, kunakuwa kuna sala ya alasiri. Na sala ya magharibi inapatikana baada ya jua kuzama, na sala ya isha inapatikana baada ya anga kutoka kwa weupe na kutanda weusi, kuingia giza la usiku. Hapa Muislamu anatakiwa kuswali sala ya isha. Kwa sala hizi ziko sala tano. Sala ya alfajiri ina rakaa mbili, rakaa manake visimamo viwili. Na sala ya dhuhuri unakusimama mara nne, rakaa nne. Na sala ya alasiri kadhalika ina rakaa nne, na sala ya magharibi ina rakaa tatu, na sala ya isha ina rakaa nne. Hivyo Muislamu kabla ya kwenda kuswali inabidi kuna maandalizi yaweke sawa. Miongoni mwayo ni kujiweka sawa mwili wake vizuri, awe ni msafi, amejikosha na maji, kama alitoka kukidhi haja ndogo au haja kubwa, ajisafishe vizuri.
Na kadhalika anatakiwa achukue udhu. Namna ya kuchukua udhu ni kukosha viganja vya mikono mara tatu. Kisha baada ya hapo atasukutua mdomo wake na kuingiza maji puani mara tatu na kuyatoa. Kisha atakosha uso wake mara tatu. Kisha atakosha mkono wake wa kulia mara tatu. Kadhalika mkono wa kushoto mara tatu mpaka katika elbow, yani kiwiko. Kadhalika atapaka maji kichwani mara moja, kichwa kizima, rasharasa za maji, yani maji madogo madogo atayapaka, na masikio ataunganisha, atayakosha. Na pili, na atamalizia kukosha mguu wa kulia mara tatu na mguu wa kushoto mara tatu. Baada ya hapo inabidi achukue nguo safi azivae. Nikisema nguo safi namaanisha nguo ambazo hazijadondokewa na najis, uchafu ambao ni tone la mikojo mathalan, au majimaji yanayotoka sehemu za siri, ukiyatoa manii, ni majimaji mengine yoyote yatakayotoka sehemu za siri huharibu nguo na kufanya nguo hizo huwezi kuzisalia. Kwa hiyo kama nguo zimedondokewa na vitu hivyo, mtu itabidi kama anataka kuziswalia akoshe ile sehemu ambayo imedondokea uchafu ule, kisha pale ndo ataruhusiwa kuiswalia. Bila kuikosha manake abadilishe nguo, achukue nguo safi ambayo haina matone ya mikojo yaliyodondokea au majimaji yanayotoka sehemu za siri. Kwa hiyo atachukua nguo zake safi, atajitanda. Kwa mwanamke atajitanda vizuri akiwa peke yake nyumbani kuswali, manake ataacha uso wake tu na viganja. Kisha ataelekea kibla. Kisha ataelekea kibla, atatafuta sehemu iliyo safi kuswalia, sehemu ambayo mtoto kama yuko nyumbani hajadondosha mikojo yake au haja yake kubwa, atatafuta ile sehemu, kisha ataelekea kibla direction, atatafuta kibla direction, atasimama na kuelekea kibla direction. Kwa hiyo ni jukumu la kila Muislamu kuelekea kibla direction, ambapo kwa Kiarabu inaitwa istiqbalu al-Kaabati, kuelekea al-Kaaba. Na hii Kaaba ni kitu gani? Ni nyumba tukufu ya Allah. Hiyo Kaaba ni nyumba tukufu ya Allah iliyopo katika mji wa Makka, iliyojengwa na kunyanyuliwa na Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nabii Ibrahim na mwanaye Ismail walielekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala wakanyanyue nyumba ambayo iko Makka, nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndani ya nyumba hiyo hakuna chochote, hakuna chochote. Na nyumba hiyo imejengwa kama msikiti wa mwanzo duniani na sehemu ya kwanza ya kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndani ya Kaaba ambayo ipo Makka, ile nyumba ambayo ukiangalia unaona kama imevishwa nguo jeusi na tarizi za dhahabu, nyumba ile ndani yake hakuna kitu, kuna nguzo tu. Ndani yake hakuna kaburi la mtume kama vile ambavyo watu wamekuwa wakifikirishwa na kudhanishwa, wala ndani yake hakuna chochote kile ambacho kimewekwa, hakuna sanamu, hakuna chochote. Ile ni nyumba tukufu ambayo ilijengwa kwa ajili ya Waislamu kuelekea pale pindi wanaposwali. Na anaposwali Muislamu anaswali kwa ajili ya Allah na wala haswali kwa kuiabudu ile nyumba iliyopo katika mji wa Makka. Na nyumba hii ni tukufu, ni nyumba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akaitukuza, hivyo Waislamu kadhalika wanaitukuza, na Waislamu wameambiwa waizuru nyumba hii kwenda kuitembea na kuiona kila wakipata nafasi. Kwa hiyo Muislamu yoyote duniani kote atatafuta kibla direction, mwelekeo wa wapi iliko nyumba hii, ili aelekee hapo katika swala zake. Kwa hiyo kama mtu hajui mwelekeo, atafute application katika simu yake, application andika kibla direction. Hizi application ukidownload, ukiweka simu chini itakuelekeza kibla direction iko wapi. Na kama wewe ni mtaalamu, basi utaangalia wapi jua lako linachomoza, kule jua linakochomoza kwa upande wako wa kushoto, kisha kule utakapokuwa kuangalia mbele ndio kibla direction. Unaweza kutumia njia hii.
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia baina ya mashariki na magharibi, yani baina ya jua linakochomoza na kuzama, basi mbele yako ndiyo kibla, yani ndio sehemu ya kuelekea pindi unapoanza kuswali. Kwa mtu anakuwa amesimama na kwa unyenyekevu anaelekea kibla direction kule ambako ameelekezwa. Na hii kuelekea kibla direction, Waislamu wanaelekea wakiwa hai, na kadhalika tunapozika maiti wetu wa Kiislamu huwa tunawaelekeza kibla direction, na hii ni dalili ya kuonyesha kwamba mtu huyu alikufa Muislamu. Kwa kuna jambo muhimu sana mtu kuelekea kibla direction ili aweze kupata fadhila, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alielekea kibla direction, yani kuelekea katika ile nyumba tukufu iliyopo katika mji wa Makka. Kwa hapa tutaishia kwa leo hapa katika klasi yetu hii. Insha Allahu Taala tutaendelea kujifunza namna sala inavyokuwa kidogo kidogo, na kwa yoyote mwenye swali ataliuliza. Assalamu alaikum warahmatullah.